Majina anaitwa NESERIAN ALEXZANDER, ni founder wa Seriani Company. Ni kampuni binafsi ambayo najishughulisha na mambo ya events mbalimbali, ambapo na biashara zingine nje ya hizo, lakini kwa kikubwa siku ya leo tunafanya event ya Dar es Salaam Pop-up Market. Dar es Salaam Pop-up Market ni platform ya market ambayo unatoa soko kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali kwa ujumla, ambapo inafanyika kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, ambapo wanakutana eneo husika. Kwa sasa eneo hilo ni hapa Life Park Mwenge, ambapo wanaonyesha bidhaa zao, na kabla ya kuonyesha bidhaa kunakuwa kuna mafunzo madogo ya biashara pamoja na taasisi husika kama mabenki, ofisi za serikali kama TRA wanaonyesha kuhusu kulipa kodi, kunakuwa na wanasheria wanaonyesha kuhusu sheria za biashara, sheria za nchi na vitu kama hivyo. Lengo kuu ni wa kufanya hii ni kwamba kwa sasa hivi kama ilivyo sera ya nchi ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo kutokana na nchi ya viwanda, watu wengi wanatengeneza vitu mbalimbali, hawana sehemu husika za kwenda kuziuza, au kuna watu ambao wangekutana nao hawajui watawafikiaje. Lakini kuwa katika mkusanyiko huu wanajifunza kutokana, mwingine ana teknolojia ambayo hana, mwingine anamuelezea kuna masoko nje ya hapo, kuna wataalamu wataweza kuhusu kuongeza au kuboresha wanavyovifanya. Kwa wafanyabiashara ambao wangetamani, kwanza ni kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi tuko hapa. Pili, kuna kwenye social media pages zetu ambao kama Instagram ni Dar es Salaam Pop-up ambayo iko open, mtu akituma message wakati wote anajibiwa. Pia namba zetu za simu ziko kwenye page na pia tunaweza tukazitaja ambazo ni 0658 180 188.
Majina naitwa Steven Mitimingi, ni moja kati ya waratibu wa hii Dar es Salaam Pop-up. Niko hapa tu kwa kukuhamasisha wewe unayenitazama sasa hivi au unanisikiliza. Kwa maana gani? Kwamba tunachokifanya hapa sio kwa ajili yetu, sio wenyewe ambao tunafahamiana. Tunatamani tuwafikie wengi kwa kadri tunavyoweza, lakini tunatamani na nyie pia muoneshe ushirikiano. Msikae huko mkajificha tu kwamba mnafikiria mnachokitengeneza kinafaa jamii yenu inayowazunguka. Kuna wengine wanatafuta unachokitengeneza, unachokibuni, huduma yako pia inatafutwa na watu wengi huku mbali na huko ulipo. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwako wewe Mtanzania unanisikia na unanitazama sasa hivi kwamba Dar es Salaam Pop-up ni kwa ajili yako na sio kwa ajili ya watu wengine. Tuna mitazamo yetu iondoe. Wengi wanafikiria kwamba wenye hela ndio wanaweza kufanya hichi kitu. Hapana. Tutaelezea kila kitu, tumeelezea kila kitu na tunazidi kuelezea kila kitu kuhusiana na Dar es Salaam Pop-up. Hawa ni wajasiriamali wadogo kabisa. Kwa hiyo zile gharama za bidhaa zao, bei za bidhaa zao ni zile zile, hazijabadilika. Kikubwa tu ni kwamba tumeweka kwa pamoja wapate soko. Kwa hiyo vile vinavyouzwa mtaani, kwa mfano kama ni ice cream sio 500, sio mia ngapi, iko hapa hapa vile vile. Kwa hiyo hakuna tofauti na bei ya huko mtaani vile. Ni vile tu kwamba inakuwa ni pop up, tunakuwa kwa pamoja, tunakifanya hichi kitu kwa pamoja.